Hi guys, good evening. Mnaendeleaje? Umetoka kazini? Najua umechoka. Na pia kuna wengine wanaenda night shift. Mimi ninaombea tu Mungu azidi kuwapa nguvu, Mungu azidi kuwalinda. And so, I'm not okay. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. I'm not okay, oh. I'm not okay at all. Why? Some of us women, some, sijasema wote, some of us women, we are so wicked. We are so wicked. We are surrounded by wickedness. Nahurumia DCI Tom. DCI Tom. Namhurumia sana. Penye ako, sijui anapitia mangapi. Penye DCI Tom ako, sijui Queen Mother anamfanya namna gani. Kai. Kai. Just because of his ex. Just because of his ex. Too sad. Okay. Ndio maana sometimes mtu anafikanga mahali anasema ati nirudi kwa ex, siwezi. Siwezi. Because you don't know what that ex is planning to you or is planning towards you. You don't know. Wakati mlipatana, mlipendana, mkazaa watoto, mkafika mahali, mkawachana. Because of your differences, hatujui mliachania nini haswa. Mnaweza kuja kwa kamera mtuambie ilikuwa ABCD, but deep in your hearts ni mengine tofauti. Yes, DCI Tom hakuwa mtu mzuri. DCI Tom alikuwa kama jangili. Nyinyi hata mmeona kwa hii mtandao yenye alikuwa anafanya. But after Mazuri and DCI Oscar kwenda kumuokoa kule msituni penye alikuwa ameenda, ama penye depression ilikuwa imempeleka, after kupoteza kazi yake, alitafuta Pastor Prince akamwombea akabadilika. Saa hii DCI Tom ameokoka. Na wakati DCI Tom ameokoka, missions amerun vizuri. Na DCI Oscar wamerun vizuri missions zao. Wamekuwa wakirun vizuri sana. And so DCI Tom decided to have his wife back kwa sababu ameokoka. Alikuwa anaonelea labda atafute familia yake, warudi pamoja, wakuze watoto wao wakiwa pamoja. And from the look of things, bibi yake ndiye alimtafuta kwa sababu alikuwa na mission, kwa sababu alikuwa amemtafuta. Ile kumtafuta, kumbe alikuwa amelipwa amuingize box. DCI Tom anadhani mwanamke amekuja warudiane wakae pamoja, kumbe mwanamke amekuja kumpeana kwa Queen Mother, muuaji. Yani ladies, women, okay. Mimi hata tukatane miguu zote, siwezi kuitia wakora, siwezi lipwa pesa uumizwe. Why? You are still The father of my children. You are still the father of the children. Ehe. Muso, ulipeana DCI Tom. Na penye DCI Tom wako saa hii, it's either he comes back dead or alive. Only two options DCI Tom is having. Coming back dead or alive. Kwa mfano tu, sisemi DCI Tom akufe. Tunamwombea Mungu amuokoe penye yako. This is just an example. Ebu Muso, imagine usikie ati DCI Tom mwenye uliuza kwa Queen Mother, Mwenye ulilipwa ukampeana kwa huyu mwanamke muuaji, upate habari ya kwamba walimuua. Utasikiaje? Na wewe ndio ulimpeana. Muso, utasikiaje? Utafeel aje na wewe ndio ulipeana bwana yako na mikono miwili na akili zote kwa sababu ya pesa? Hii pesa yenye tumeishi kutafuta na itoshi. How will you feel? Muso, how will you feel? Are you a human being? Muso, bwana yako mwenye mlilala na yeye ukampea kasusu, eh? Akamwaga ndani tu sperms, ukazaa, ukambebea mimba miezi 9, ukazaa, unampeana. You are a so stupid woman. You are a stupid Muso. You are a stupid ya ile hali ya juu kabisa. Kama stupidity iko na ranks, basi wewe uko ile stupidity high rank. Kwa nini upeane bwana yako, baba ya watoto? Akikufa utakuja utakaa aje kwa ile matanga? Akikufa hao watoto wako utawaambia wanaenda wapi? Wewe ndio umepeana baba yao akaenda kuuawa. Sasa wale watoto uta expect waongee aje kwa matanga? Ati mama yetu ndiye alipeana baba yetu akauawa. Ai, so sad. So sad. Wanawake, before tufanye anything, kaa chini kwanza, jiite mikutano, ujiulize maswali, ujijibu, ndio ufanye hicho kitu. Hehe, umepeana DCI bwana yako akufe. Akiuawa, wewe utabaki nani? Akiuawa, maybe wewe pia utawahi uawa. Ama utawahi kufa kifo tu yenye umepangiwa. Kwa sababu hii yenye unapeana hii Tom akitoka huko amekufa, si yake, ni yako, wewe ndio ulimpangia. Yaani Muso, omba DCI Tom arudi akiwa hai. Kwa sababu umesikia Pastor Prince akisema akienda Somalia kuisha maneno. Let's pray tusifikie huko. Let's pray. Tuombe DCI Tom asifikie ati mambo na Somalia. Wampate with an immediate effect. Muso. Sasa Muso, hey, hey. Unapeana bwana yako. Bwana yako ndio unapeana. Muso. Kweli wewe ni mwanamke wa akili kweli Muso? Ah, hapana, women no. Hata kama mlikosania nini, please don't do that. Eh? Kama ulikuwa unapangia bwanako kitu kibaya, aya usifanye. Wewe ishi tu maisha yako na watoto wako. Ishi tu maisha yako. Usimfanyie kitu mbaya please. Hey, Muso. Hey. Yaani nakaa mahali najiuliza, huyu mwanamke alinyambwa ama alizaliwa? Muso, ulinyambwa Ama guys, bye bye.